Habari, karibu tena Inside D-Lab au ndani ya maabara. So leo nataka tuongee kuhusu tiba ya corona ambayo tunatumia damu ya mtu ambaye amepona corona. Watu wengi wanawaza, je, hii inawezekanaje? Hiki kitu kinawezekana na ni tiba ambayo imekuwa ikitumika katika kutibu Ebola na magonjwa ya mlipuko ambayo hayana tiba yametokea katika kipindi cha nyuma. Hii tiba inabidi uelewe maneno mawili ambao moja inaitwa antigen na nyingine inaitwa antibody. Antigen ni kitu chochote ambacho ni kipya na cha nje ya mwili ambacho kinaweza kikachangamsha chembe hai nyeupe za mwili wako ambao ndio kinga ya mwili wako. Sasa hizo chembe hai nyeupe ambapo zinachangamshwa na hizo antigen zinatengeneza kitu kinaitwa antibody. Na ningependa antibody mzifikirie kama risasi au kama protein, yani ni kemikali ya protein ambayo inaweza ikampunguza nguvu huyu kirusi. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa umepata kirusi, mwili wako unatengeneza hii antibody kwa ajili ya kujikinga. Sasa mtu anapokuwa amepona corona, anakuwa na antibody za corona ambazo zinaweza zikamkinga asipate maambukizi tena. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunachukua damu ya huyu mtu ambaye amepimwa na ameonekana hana tena corona na pia amejenga hizi antibody na kumpa mtu ambaye anaumwa corona. Zile antibody ambazo tunampa kutoka kwa mtu mwingine zinaweza kumsaidia yeye kupigana na huyo kirusi na pia kuipa nguvu chembe hai zake nyeupe kuweza kupigana na kirusi huyo. Kwa hiyo katika research ambazo zimefanyika na kwenye mambo ya corona inaonekana kwamba zaidi ya 60% ya wagonjwa ambao wamepewa damu ya mtu ambaye amepona corona ameweza kupona na yeye corona. Ninachotaka kuwashauri wa Tanzania ni kwamba ikitokea umepona corona na kuna tangazo labda tunahitaji watu wachangie damu ili mtu aliyepona corona achangie damu kwa ajili ya kutibu wengine, asiogope, aweze akachangia. Na ukitokea kwamba wewe ndo unaumwa unapokea tiba hii, usiogope, maana sio kitu kipya na kina uhakika wa ufaulu zaidi ya 60% na inaweza ikawa ni nzuri kwa matibabu yako. Asante.